Sijui kama mnanisikia. Kuna shida hapa kiasi.
Sijui kama mnanisikia leo. Isikuwe kama hizo siku zingine. So welcome back, and today you know it's tomorrow is Floodies, na leo tumekuja kufanya predictions sisi kama mafans. Tufanye prediction ya kesho na the coming weekends. So but for now tutaanza na kesho. So welcome. Niko na comments, niko na nini? Niko na hizo fixtures na pia nimeona timu kama tatu zimetoa squad. So sijui hizo timu zingine ni aje. But kama mnanisikia iko sawa. At least isikuwe kama hizo siku zingine. Aha. So tumekuwa na hizo highlights za hiyo ni ya the past Floodies yenye ilikuwa last year. Sijui kama mnakumbuka, kama mko na highlights zozote, highlights yenye unakumbuka from the past Floodies ya last. Tukingoja pia tuko na guest wawili leo watatujoin na after, si after, in a few wanatujoin, ni ma influencer sports pia, so watakuwa in pia wao kusaidia kwa hizi predictions. So for now mnaweza ka huko YouTube ama Instagram ama Facebook, unaweza toa prediction zako ama utoe highlights zako za Floodies ya last, tukingoja pia maguest wetu waingie, but wanaingia in a few. Yeah. Mimi niwelacha hata mimi niangalie, acha niangalie timu gani nyingine imetoa squad. By now nimeona timu tatu pekee. Only 3 teams. Kwa timu zinacheza ni timu ngapi? Timu zinacheza hii weekend ni timu 6. So tukianza, acha niwekee fixture hapa kando. Tukianza na hii ndo poster ya event kwa watu wenye hawajanunua ticket, ndio hii. Hii ndo program ya Floodies ya this year, itaanza kesho, itaisha date 8 November. Na ticket ni 700. Kaa huku bahatika kununua ya jana yenye ilikuwa punch, so itabidi umeingia hapa kwa 7 so. Yeah. So sijui tuanze na varsity. Varsity ndo I think hiyo ndo ya mwisho, alafu kuna ladies, alafu kuna main cup. So kwa varsity, Kabete Stallions, USIU, Impala Swallows, Mean Machine, Daystar, KCA na Zetech. Acha niangalie kwa comment. Hii ndo fixture ya Varsity Cup raundi ya kwanza. Hii ni kama quarters I think. Yeah, ni quarters. So Each team yenye ita qualify kutoka kila game hapa itaenda ita move on to semis and after finals. So unaweza comment team yako hapo ama predictions zako, nani atashinda, nani atafanya nini. Tukingoja, acha ni confirm ama ni sijui ataingia saa ngapi, but in a few. Yeah. Ingia Instagram uone mtu wako amejoin. Ah, Zetech. Zetech itashinda Zetech wanacheza na KCA. Hapo hata mi naona Zetech inaweza toboa. Zetech. Sioni, najaribu kuangalia timu zingine kazi kodi. Sioni, naona tu timu tatu pekee ndo zimetoa squad. Yeah. Yeah, so kwa hakuna hata KCA aka anini. Kuna Mean Machine Daystar pia, Kabete Stallion, SIU, JKUAT Swaras. Jaribu kutafuta kumtumia link tuone kama join. So hii ni nini ya watu wanaingia. Kuna mtu hapa naona ameuliza ni hii ni draw ya nini? Hii ndo draw ya Varsity. Hii ni Varsity Cup ama ni inaitwa aje? Hebu acha niangalie kwa hiyo post. Hii tu bado. Hii ndo draw ya Varsity. Mi na feel Kabete Stallions watashinda. JKUAT kwa hiyo game ya pili, na huku chini Daystar hapa beti yangu iko kwa Daystar na Zetech, KCA Zetech, mi niko kwa Zetech pia. Nimeona msee mmoja hapa amesema Zetech, so si Hapo ndo hivyo ndo naona itakuwa. Ni Varsity Cup. Na kuna sasa niwaonyeshe pia kuna ladies na kuna before waingie kuna ladies pia ya mademu ni timu nne. Hapa mi nitaenda na hii ni ngumu. Hapa kuna mambo hapa kwa mademu. Sasa ningoje hapa kwa comment section kwanza. Ni Varsity Cup. Woza woza Akilano ni aje Molade? Sijaona nini yako ni aje? Queens. Hapo pia mi hapa nitaenda tu na Queens. Hii ingine sasa ndo but hapa naona Mwamba. Mwamba na Queens ya madem. Mwamba na Queen, Mwamba. Mwamba hapo wanaweza shinda. Siko sure though, lakini pia mi naenda na Mwamba na Queens. Alafu kuna main cup. Main cup sasa ni ya hapa ndo kuna mambo. Hapo kwa main cup ndo kuna mambo mingi. Hapo kwa main cup game ya kwanza iko wapi? Ni Queens na Blad. Hiyo ndo game 1. Itakuwa saa 8:30. Hapo Queens Blad. Hapo kuna mambo, acha nione kwa comment. Okay, Oilers watashinda umesema Oilers watashinda KCB. Aha. Kuna Queens Blad. Hapo sasa Sijui nichague gani. Nitachagua Queens. Hiyo ni timu yangu. But acha tuone kwanza kikosi ya Blad. Naona Blad wameweka timu. Kama naweza leta hiyo timu ya Blad hapa juu. Nimeona wameweka Nimeshinda venye naweza weka hiyo nini hapa, hiyo timu ya Blad hapa. Okay, hebu nijaribu kama naweza iweka hapa. Hiyo inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu kuiweka hapo, but naiweka in a few. Naiweka, naiweka, naiweka. Sasa nilete. Meanwhile unaweza sema pia kumekuwa na transfers, kuna players wageni. Nika ni wageni ama ni walikuwa wapya kwa timu. Hizi picha ziko wapi? Mbona siwezi? Picha imekataa kuleta hapa juu. Hizi picha za okay, squad za nini zimekataa kupanda hapa. So sijui. So kwa watu wamejoin sahii tulikuwa tunajaribu kufanya inaitwa predictions za kesho venye kutaenda. Tukaanza na Varsity. Varsity hapa niliona msee mmoja alisema ni Zetech. Game ya pili ya saa 6 akasema Zetech itashinda. Hapo mimi naona JKUAT, Kabete Stallions na hiyo timu nyingine ni Machine Daystar. Hapo mimi naona Daystar watabeba hiyo siku. Hapo kwa Alafu kuna gani? Naenda na Queens Mwamba. Madem tu ni rahisi hivi, ni semis finals, game mbili tu. So ya madem tena. Na main cup kuna Oilers game ya mwisho by the end itakuwa game highlight game ya kesho KCB. Pia kuna game nyingine, I think ndio game inangojewa sana na Blood Queens. Hiyo ni game nyingine inangojea. Pia kuna Nondies Strathmore. Last Floodies nakumbuka Nondies pia walicheza na Star wakashinda. Nondies ndo walishinda I think, kama sijakosea. Alafu kuna Mwamba Impala, hapo nitachukua Costa atashinda hapo hiyo game ya second last. Acha nione kwa comment section na venye nyinyi mna feel. Queens ita lakini na Queens, lakini acha tu ningoje juu Blood naona timu yao wametoa timu yao. Sijui mbona hii kitu imekataa ku hapa juu. Ko ndo na learn kutumia vitu. So oh yeah. Naona iko ndo na learn mzee. Ni hivyo Victor Remke JKUAT, acha nikuwekee hii ya timu yako shinda. Hii kwa hapa. Hii timu yako imeshinda mapema. Saa 4 asubuhi watashinda. Ya, na mbono ulienda wapi? Ulienda timu gani? Kwa squad yoyote? Labda sasa game 2 mtakuwa na Kabete Stallions kama siko wrong. Mko na hiyo ndo na feel si venye iko. Game ya JKUAT iko si bado. Kweli JKUAT wako on. Kama mi sijakosea, mi najua JKUAT wako on, watashinda hii. JKUAT ama enda tu wachezee ama urudi Queens. Usikue hivyo.
Alafu kuna sitaki ulikuwa coach. Kuna main cup kuna game 4. So sijui ni najua Kenya, but hapa kwa Queens ngoja watoe team, but mi nimeenda na Queens. Si ndo naambia huyu mzee JKUAT itashinda hapo kwa Faras. Sijui watu wataname pia, but si washa name ama buni confirm. I think Swara wamename Swara. Ndio hii. Brian Were, Jeff Ochieng, Josephat Moffat, Freddy. Sijui watu hapa. Kuna watu wengi sijui. Team, Regan Juma. Regan Juma kwani ametoka KCB? Quintongo. Ama ni Regan Juma mwingine? Kuna wale, Joshua. Kuna mtu anasema ni final. Zetech JKUAT. Queens. Uko sure? Mi hiyo siko sure. Acha tungoje watoe squad. Alafu tena nani? Acha tungoje watoe squad ndo tujue. Alafu ama guest wangu nikawa akuje, lakini sasa sitawangoja. Iko tu sawa hivi. Nini ingine tena? So Impala na Mwamba, mi naenda na host Menengai Oilers, KCB, Nondies na Queens. Hiyo nita note down. Alafu player to watch kesho ni from my side Man U signings. Unajua kuna kitu wanataka kuprove kwa team zenye wameenda, ndo asili hiyo namba. Player to watch kesho itakuwa from my side Lameck Ambetsa, Amon Wamalwa. Ni transfer gani nyingine imefanyika? Hizo ndo transfer zenye mi najua hao ndo player watakuwa players to watch kesho. Alafu tena nani? Nani mwingine? Sijui kama mko na player to watch kesho. Alafu kuna team ya kuwatch kesho ni gani? Team to watch ni Impala. Hiyo ndo timu mimi nataka kuona kesho juu pia ime sign chini ya maji. Unaona hapa Regan Juma pia ameenda huko. Kani hiyo Regan Juma mmoja najua. Acha ni confirm kako kwa kikosi ya CB. KCB. Simuoni huko, labda ni huyo mwenye najua. So pia Regan Juma ni player to watch kesho. Nani mwingine? Player to watch, player to watch, player to watch. Player to watch, player to watch. Nani yule? Na timu ya kuwatch kesho kwa main cup ni host. Ni host kwa ladies ni team to watch kwa ladies ni hapa ni Queens. Niko na reason nimechagua Queens. Juu ni team ime sevens, mmeona venye wamekuwa hapo finals mara kadhaa. Kwa mademu ni Queens na Varsity. Varsity ni nani? Varsity ni team to watch, team to watch. Hapa Varsity ni Daystar. Yeah. Daystar. Sasa wako Kenya Cup. Hiyo pia ni team ya kuwatch hii tournament. Ataka si haitakuwa serious sana juu makocha watakuwa wanajaribu nini zao mpya, system zao mpya ama tactics. Pia players wanajaribu kujaribu new signings wao before season ianze. But itakuwa nini? Hizi wiki tatu zinakuja, weekend tatu kuanzia kesho zitakuwa weekend fresh sana. Kwa comments tukimaliza leo hata hatukai sana. Juu unaona hata wanacheza nini next weekend. Yeah. Wanacheza next weekend. Daystar. Yeah, kwa varsity ni Daystar. Team to watch ni Daystar. Main Cup. Main Cup mimi nilichagua gani? Post. Hiyo ndo team to watch kesho. Juu wame process of rebuilding. So pia hao ndo team yenye watu wanafaa kuangalia sana kesho. Gani ingine? I think ni hivyo. Kama kuna mtu ako na pia views zake anaweza sema before tumalize. Leo ni Friday. Watu wanafaa kuwa wanaenda nini miondoko functions. So acha niweke highlights Kama hamna kitu ya kusema, alafu tuite siku ama tungoje kesho tuone venye kutaenda. Meanwhile, predictions zetu ziko hapo mahali zimefika. Acha sahii niwekee hapo Instagram hizo selections, eh? Ndio kesho tujue mahali tunaanzia. Yeah. Yep. So mnaweza meanwhile mnaweza pia nyinyi nini, mnaweza toa maoni zenu. Tumekuwa tuki player to watch, team to watch kwa maboy, varsity, main cup na yeah, hizo tu ndo unaweza sema kwa sahi. Mtu acha ni type hapa. Kizungu ni ngumu hivi. Yeah. So player to watch ni kwa side yangu ni one from Molios, Amon Wamalwa, Ame Kambetsa. Yeah.
So that was it. So that was it for today. Let's meet again on Monday for a recap for this event. And yeah, see you. Ka huja subscribe na huja follow, unaweza fanya hiyo, ndio njia pekee unaweza ni support. Na yeah, tupatane Monday. Si ni hivyo maguys? Tupatane dini Monday. Wazi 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 wazi, sikupanan kwa kutune in again. Na appreciate support and yeah, nafaa nikutafute tupange kazi fulani, but for now that's it. And nimeweka poll hapo kwa players to watch na team, na nitaweka ya team to watch, alafu mnaweza enda hapo mvote IG kwa Chasing Moments. Yeah. So najua pia watu wanataka kuenda ma functions. Sasa ni masaa ya kuenda funky. Watu wanataka kuenda outside. So yeah, ni hivyo for today. Tumekafungia hapo. Labda kaa kuna mtu ako na issue, na kwa watu hawajakuwa tumefanya nini, tutaweka, tuko na poll hapo Instagram ya player to watch, nitaweka na team to watch na yeah. So na kama huja follow, kama huja subscribe, tutakuwa tunaenda live kila wiki, Monday, Wednesday na Friday. So njia unaweza support hii channel ni kusubscribe. Sasa tuko 1000 na kitu. Acha ni confirm. Tuko 1000 karibu 300. So hiyo ndo njia pekee unaweza support hii channel ni kusubscribe. Alafu pia nini ile Instagram, msisahau kufollow pia, muende hapo mvote kwa hiyo nini tumeweka poll. Acha niangalie. Kuna poll iko na, so player to watch kuna ishapata vote moja ya Lamek. So ni nini? Ni player to watch. Hii ndio ilikuwa swali. Ni poster ya player to watch hii kesho, na ingine ni team. Mbona nisiweke sahi? Sasa nijaribu kuweka sahi. Team to watch. By the way, hawa watu wako 5 hapa, kila mtu akisema timu yake, tuone timu itakuwa na comments mingi, tutaiweka kwa hiyo poll. Kuna ya main cup, pia kuna varsity. Kuna main cup na varsity. Acha ni kwa wenye hawajaona. Instead niende kujiwekea, acha nyi mnisaidie kuweka hiyo nini. Kuna hii hapa team to watch, mimi nilisema ni Daystar kwa hii varsity. But sijui mbona Daystar imewekwa kwa varsity na wako Kenya Cup. So sijaelewa. By the way, ndo sasa ndo imenihit mbona Daystar wako varsity na kuna timu ya championship iko Kenya Cup. Ah, iko main cup. Sasa iko imeni sasa ndo nakumbuka. Sasa ndo nakumbuka kuna timu ya championship inacheza main cup na timu ya Kenya Cup inacheza varsity.
Noma sana. Sikuwa haiko imeni hit. Sasa ndo nimekumbuka kuna timu ya Varsity ya Championship inacheza kwa Main Cup na Kenya Cup inacheza Varsity. Yeah. Ama nijiekee hapa, acha niweke Impala kwanza. Ah, Daystar. Ni Daystar. Zetech. Zetech pia wako walipanda Championship ama wamekuwa huko? Zetech na gani? Kabete. Nafanya hivi juu nafaa ku end hii stream, mmekataa kusema. Na Kabete Stallions. Timu tatu. Mchague moja. Okay. Gani ingine? Gani ingine? So ni Main Cup. Hapo ni Main Cup. Main Cup iko wapi? Main Cup iko hapa. Main Cup iko hapa. So hapa timu ya kuwatch ni gani? Host. Host mimi nataka kuwatch juu ya nini? Juu ya na Queen. Alafu hizo timu mbili nimeziweka hapo juu ya Queens ime lose players na host wame Impala wame sign players kadhaa. Si sahi but wamekuwa wakisign, so ndo maana nimeziweka hizo mbili. So timu ya tatu sijui ni gani. Timu ya tatu ni Nondies. Yeah. Timu ya tatu ni hii itakaa nikaa nasema timu za Ngong Road. Timu ya tatu ni Odongo. Hapana. Odongo aungekuwa player kuwatch, wewe umekuwa kwa signings. So timu ingine ni gani? Mwamba kweli? Mwamba.
Mwamba Kiaf. Ni hivyo, so tupatane Monday tu nini tu Monday tutakuwa tunafanya nini? Sijui kama niko na guest, kuna mtu anapanga, sijui, acha nitamuuliza. So tupatane Monday, ni hivyo. Goodbye. Goodbye.